Sasa wewe dereva ueleweki. Ha? Wewe ueleweki dereva, ueleweki fundi gereji, ueleweki ni nani kwenye gari.
Kwanza nipende kuwashukuru viongozi ambao wameona vyema kutuita. Tunaamini kwa kikao hiki kuna mambo mengi yatabadilika kwa sababu wanatamani kufanya kazi na sisi, na sisi tunatamani sana ushirikiano na wao.
Uchovu unachangia sana ajali. Hapa si tupo tu tunaongea lakini watu tayari wanasinzia. Sasa huyu anaenda kukaa kwenye usukani kweli? Eti. Eh? Sasa hapa tu tumekaa tunaongea, unalala mpaka unataka kuanguka kwenye usukani. Wawe. Eh?
Na mimi nawasihi kwamba waendelee kufuatilia Asili TV na kuendelea kutuamini sisi madereva. Tunatumaini kwamba tutawafikisha salama kwa sababu sisi ndio tumebeba maisha yao.
Tuwe tuna muda wa kupumzika. Tuwe tuna muda wa kupumzika. Tuzipende kazi zetu. Zile stendi bubu na mimi pia nimeziongelea zile. Mimi nawaona sasa hivi nitakuwa siwakamati wala siongei na nyie, napiga tu picha ndi ndi ndi.
Jitengenezeni, tengenezeni uongozi wenu. Nimedodosa mara chache chache hapa, hamna uongozi wa hizi NOAH za Kilosa Ludewa hizi. Ni Kilosa Dumila, hamna uongozi hapa. Kidogo Gairo mimi naona mara chache sana wanakuja Turiani, wakipata na changamoto wanakuja. Hakuna sehemu yote mnapofanya kazi kama hamna uongozi mkaenda sahihi, hakuna hiyo. Kwa lazima mkubali, mkae, mtengeneze uongozi ili mnapokutana changamoto za kuwahusu nyie, viongozi wenu wanakuja, hamwezi kunyanyuka wote mkaja. Mnaenda kwa mtendaji, mnaenda kwa mkaguzi kata wenu, mnakuja pale kwa mkuu wa kituo au kama ni kwa DTO. Mambo mengi, unajua mambo mengi tukienda vizuri yanazungumzika. Si ndio? Yaani tukienda vizuri mambo mengi yanazungumzika, lakini usiniathiri mimi, nisikuathiri wewe. Hii barabara sisi tunapigiwa kelele sana kamanda wa polisi wa mkoa na RTO hii. Sana. Unakuta mtu mwingine leo kufanya kitu cha ajabu sana. Mtu NOAH amejaza mbuzi. Ikaja kukamatwa hiyo. Sasa mwisho wa siku tulio hapa sisi, hamna mtu anayetuelewa. Vyovyote vile atasema mnatupa rushwa. Ndio maana tuna nini? Tunamng'ara. Sasa tujitahidi tuweke mambo yakae vizuri ya kuweza kusaidiana, tusaidiane. Lakini sio ya kuniaibisha mimi, ya kumwaibisha mtendaji. Yaani mtendaji leo apewa nafasi yake akae hapa, aonekana ashindwa kuwahimili nyie kuja kukusanya mapato. Kuwahimili nyie kufuata taratibu. Sababu ni sasa hivi mamlaka ya mji tunaotengeneza kuwa, si ndivyo mtendaji? Sasa tunataka mji uwe na mpangilio. Sasa hatuwezi kukubali, sisi tunapambana kujaribu kutengeneza mambo mazuri kwa faida yenu. Nyie hamtaki kukunjuka. Mtatuona wabaya sasa. Kwa jinsi hiyo. Hamna mtu mbaya, ila ubaya unatengenezwa na wewe mwenyewe unavyofanya nini? Unavyoenda. Lakini kama una changamoto, sasa hivi ukiangalia pale kuna NOAH zinatembelea plate namba ya njano. Tumetoa maelekezo mara ngapi? Tumewahi kukamata gari zimejaa pale. Ukimuita leo ukiongea naye, kesho unarudi unakuta vile vile. Wale abiria wanaopakia wale. Mfano ikitokea bahati mbaya tusioliombea, haki zao wanapata wapi? Kwa lazima akatie LATRA, akatie bima, afanye nini ili anapopata ajali, bima ile inafanya compensation. Anakuja sasa hivi DTO huku, usiogope. Sijaja mimi kutisha mtu, sijaja kufanya mabadiliko mengine zaidi ya kusimamia sheria. Sawa? Yaani sijaja hivyo. Kama nimekuja kuwatisha au kufanya mabadiliko zaidi tu kusimamia nini? Sheria ambazo wewe unazijua, ni dereva. Si ndio? Kwa hiyo wewe na wewe jitune uendane na sheria zinavyotaka. Basi utaona shida. Hutagombana mtandao, hutagombana na mkaguzi huyu. Hutagombana hata na kiongozi wako. Sasa kuna mwingine mtamtuma kiongozi atamwambia hivi, una haya na haya unaokuja kuniambia. Umekamatwa hujaingia stendi. Lakini naomba ushirikiano wenu wa dhati kabisa ili mfanye kazi yenu kwa uhuru, wala hamtanyanyaswa na askari. Mimi niko hivi. Yaani mkisimama vizuri, hakuna askari atakayekunyanyasa, mtakuwa nyie ndio mtakuwa mimi nitakuwa kimbilio lenu. Naamini kabisa kama mtanielewa. Unajua mwanzo mnaweza msinielewe hivi mkapeana maneno mengi, lakini mwisho wa siku najua mtanielewa na mtakuja kutamani kabisa. Hata kesho nikisikia siku hapa mtatamani. Fuateni inavyotakiwa. Kwa wale ambao hamna leseni za madaraja ya kubeba abiria, chonde chonde, jitahidini. Sasa itafika sehemu tutaanza operation hiyo. Wengi mna leseni class D, hamna.
Kuhusu kubeba nini? Semeni tuwasaidie. Sisi tunaweza tukaongea na RTO na tuletea mwalimu hapa na mkapata madaraja. Angalau mkipata hata muda jioni au hata kama ni madarasa mawili kwamba linakuwa kundi fulani nafanya jioni, kundi fulani nafanya muda fulani, ili mpate uhalali wa kuwa na madaraja hayo. Sawa? Nyie semeni, tutamuita RTO atakuja. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kuwatumikia nyie. Kuliko hii unatembea na kilingasani chako kwa sababu ipo siku tutaanza operation hizo zitaanza kukusumbua tena. Umeelewana ndugu zangu? Niwaombe pia na nyie viongozi kaeni na hawa watu, zungumzeni nao sana. Mambo mengi wanawategemea nyinyi. Nyie mkiingia kwenye mgongo na nyie wa kuona kila kitu ni cha kulaumu wakati unaona hawajatekeleza wajibu wao. Unajua haki inaenda sana na wajibu. Unataka haki wakati hujatekeleza wajibu. Kwa hiyo kaeni nayo kwa yale ambayo mnayaona sio, wasaidie, msigeuke kuwa madalali. Maana sometimes nyie kwenye magari humu kwa sababu ni sehemu ambayo mnachangishana changishana kihela kwa ajili ya mambo yenu. Unakuta nyie viongozi mnageuka kuwa madalali, sasa wanabaki kuumia.
Tufuate yanayotakiwa. Kama kweli hamtaki kuwapakiza pale abiria wote mkikaa stendi, kuna abiria atakaye kuja pale barabarani?
Halo? Salama.
Lakini nyie wenyewe hiyo hamtaki, mmeshazoesha pale ndio stendi, na wakati pale sio stendi.
Niko kwenye kikao class hapa.
Sasa afande amesema kabla hawajaanza kukamata wameona waje wawaambie. Itakapoanza kamata kamata tusilaumiane, si ndio wenzangu? Tuthamini kazi zetu na tuzipende. Hizi zi 1000 2 tunavotoa ili watupege pale ya kupakizia sio sawa. Ukiingia stendi utalipa ushuru, utapakia kwa mstarehe, kuna haja tena ya kutoa hela zaidi ya ushuru? Mambo mengine tunayatengeneza sisi wenyewe, na bila uongozi hatufiki. Lazima mtafute viongozi wa kuwasimamia. Kuna 1 2 3, afande kama alivyosema, mlango uko wazi kwa lolote, yuko tayari kuwasikiliza, yuko tayari kuwasaidieni. Afande, mimi kwangu hayo.
Asante. Lakini pia niombe, muda mwingine mnakuwa kama njia Gairo Dumila. Mnapokutana magari zimeegesha vibaya au ajali, hebu tupeni taarifa kwa wakati. Sawa jamani?
Naomba niongee jambo moja dogo sana kwenu. Kwanza afande DTO, nakushukuru sana. Nakushukuru kwanza kwa sababu tumekuita ghafla, tumekushtukiza na una majukumu yako, lakini umeacha umekuja. Lakini pia askari kata na wewe nakushukuru, pia una majukumu ya uchaguzi, lakini umeamua uyaache kidogo tuje tuungane na ndugu zetu. Hawa mabwana walifika ofisini, tulizungumza, lakini tukakubaliana tukutane kwa pamoja, si ndio jamani? Sasa mimi kwanza nawashukuru kwa hilo jambo mliloliona. La kwanza naomba muunde umoja wenu, umoja ambao uwe imara zaidi. Hilo la kwanza. Huo umoja utambulike na DTO, mkaguzi wetu wa polisi wa kata, lakini na ofisini kwangu. Lakini jambo la pili, hakuna tabia ambayo sisi inatupa shida sana kwenye serikali, kitendo kile cha kupakiza abiria njiani kwenye mabarabara huko. Kile kinatupa shida kwa sababu gani? Kwa sababu moja, tunaua uchumi wa Dumila. Uchumi wa Dumila unakufa kabisa. Unakufaje? Tukienda kupakiza abiria stendi, kina mama ntilie watafanya biashara. Uongo kweli? Wanauza sijui mboga mboga, wanauza karanga, wanauza, wanarusha hela kwenye simu, watafanya biashara. Lakini pili, stendi yetu itakuwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo kutakuwa na mzunguko wa nini? Wa fedha. Mwanzo ni mgumu. Hizi siku za mwanzo tukiamua mwezi mmoja tabia hii abiria wakaijua kwamba gari Dumila ukitaka kupanda kwenda Kilosa, kwenda Gairo, uingie wapi? Stendi. Wataingia. Ni roho ngumu tu kuwa nazo nyinyi. Unapita na gari wamesimama hakuna, mnaingia ndani. Konda anasema njoni ndani stendi. Wanakuja, ngoja nimalize siku. Wanakuja ndani stendi, wanapanda, wanaondoka. Sawa? Hili jambo wataalamu wanaita ni mabadiliko. Mabadiliko yoyote yana changamoto. Yule mwenyewe anataka kubadilika mtana na changamoto nyingi, si ndio? Nikiingia ndani hivi vichwa nitavikosa, si ndio? Lakini mbona mimi naingia, yule mbona akasimama anapakia? Hizo ndio changamoto zenyewe, si ndio? Sasa tuamue sisi, alafu hizi changamoto zitokee, sisi viongozi tukishirikiana na jeshi la polisi tutatue hizi changamoto zenu kwa wale ambao watakuwa wanakaidi kuingiza magari ndani, ambao watasababishia nyinyi shida. Lakini pia tuchukue hizi changamoto kwa wale abiria ambao hawataelewa kuingia ndani, ili sisi kama serikali tuwaeleweshe kuingia ndani ya stendi. Kuingia ndani ya stendi, mama zetu wanaofanya biashara Dumila watapata wateja.
Kaka zetu wanaofanya biashara Dumila watapata nini? Wateja. Lakini pia stendi yetu sasa itakuwa na population, itakuwa na watu wengi, maana abiria wengi wataingia ndani. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, tunapozungumzia hii sekta, sekta yenu ni kubwa sana kwenye uchumi wa nchi yetu. Sekta ya usafirishaji ni kubwa sana, tuithamini. Yaani ukiipenda kazi yako na yenyewe itakupenda. Ameongea afande DTO, ameongea afande mkaguzi wetu wa kata. Wewe mwenyewe uko kwenye gari unaingia ndani, konda eleweki, dereva eleweki, wako rafu, hawako nadhifu. Hebu ipende, badilikeni, uwe smart. Tena ikiwezekana wekeni utaratibu. Jiwekeni utaratibu. Si inawezekana? Sisi jamani makonda, sisi makonda wa Dumila wote tutatafuta t-shirt kama hizi nyeusi. Tukishatafuta t-shirt nyeusi tutatafuta balcony hapa tutaweka, tutakuwa tunazivaa. Ndio zitakuwa sare zetu. Smart, chini umekula jinsi yako, umependeza, utaingia kwenye gari yako. Madereva wetu watakuwa huko hivi smart. Abiria anaingia anasema kweli hawa watu wanapenda kazi yao. Hilo la pili, tuwe smart. Lakini jambo la tatu, magari haya ya abiria tusiyabadilishe yakawa magari ya mizigo. Unaingia kwenye kinoa, unakutana ndani humo na matenga ya kuku, unakutana na mbaazi, maharage yamewekwa chini chini. Abiria wanaambiwa kaa juu ya gunia la maharage, kaa juu ya gunia la vitunguu. Hapana, tunajua mnatafuta fedha. Hebu tuiheshimu hii sekta, tuheshimu na zile sheria ambazo zimewekwa na jeshi la polisi. Lakini la tatu, nyinyi mtusaidie sisi kama serikali tunapopambana na vitendo viovu vya uhalifu vya kijinai. Nyinyi mna habari, mnajua kabisa humu ndani tumepakiza wahalifu. Toeni taarifa kwenye jeshi la polisi, toeni taarifa kwa mtendaji apeleke kwenye system zetu za serikali, ili tukomeshe vitendo hii na tuifanye Dumila iwe salama. Hilo nawaomba sana, sawa jamani. La tatu, pale stendi ndani kwenye zile noa chache zinazoingia ndani ya stendi, nazo tumekutana na changamoto. Mimi nimetembea mara hizi mbili stendi, kuna uvutaji wa bange mule stendi ndani mkubwa ambao umekisiri. Nimeanza kuchukua hatua, na nyinyi nawaambia hilo jambo mimi silihitaji. Nchi hii ina serikali, nchi hii ina sheria. Haiwezekani unafika stand ndani unaingia unakuta vijana wamejificha pembeni pale wanakaa wanafanya mambo yao ya kiharamu namna hiyo, wakati nyinyi sisi tunawategemea kwenye hii sekta. Kwa nini sisi tusiheshimu sheria zetu tulizoziwekea? Na nimetoa maelekezo mule kwa baadhi ya makondakta na madereva kwamba nikiona tena hivi nikiwakamata nitawapeleka kwenye jeshi la polisi ili wafunguliwe majalada tuwapeleke mahakamani. Tuache hizo tabia za kutumia madawa ya kulevya ya namna hiyo katika stendi yetu. Moja, inaathiri afya zenu, lakini mbili, inawapaka matope wale ambao hawajihusishi na mambo hayo. Tunasema makondakta wote wana tabia hizi. Uongo kweli? Kwa hiyo mimi kama kiongozi natoa onyo hilo jambo, stendi ile iwe salama na iwe rafiki. Jambo lingine ambalo mimi nataka niwaambie nyinyi na ndio la muhimu zaidi, wekeni utaratibu wa kukutana. Sio lazima tuna viongozi wa serikali, hata nyinyi wenyewe. Lakini utaratibu wa kukutana kwamba sisi kila mwezi tutakutana, si ndio? Na kiongozi wenu anakaa, nyinyi mnakaa huku, jamani mwezi huu kuna changamoto gani, si ndio? Bwana wewe noa yako ina shida. Imeshakamatwa mara ngapi na afande DTO? Karibuni mara 4. Kwa nini unashindwa kufuata sheria bwana, unatia matope? Wewe bwana noa yako kwa nini uingizi ndani? Sio hizo tunaingiza. Wewe kila siku unapaki pale kwenye abiria. Hivyo unafanya hivyo, unataka serikali na sisi tuambie. Na ndio maana leo afande DTO katoa namba zake, mkaguzi anatoa namba zake, mimi nitatoa namba zangu. Lengo haya tunayoyasema leo yaende yakawe na matokeo. Na mimi naamini kwenye hizi sura ninazoziona, tukiamua tutaweza. Uongo kweli? Wiki ya kwanza, wiki ya pili tutakutana na changamoto. Kuingiza gari stendi, tutakutana na nini? Msione shida hizo changamoto, sisi tutazikabili. Nakosea? Kwa sababu vikao kama hivi afande DTO sio mara ya kwanza, vilishafanyika na nyinyi mlishaelezwa kuingiza gari stendi mara nyingi tu, lakini bado mkaa mnakaidi. Sisi sasa hivi tumeamua tuje na mwarobaini, lakini hatuwezi kuanza na mwarobaini. Siku hizi kuna haki jinai, kuna utawala bora, tukaona tufanye vikao kama hivi. Na mimi nimebeba na waandishi wa habari hawa hapo wapo, ili waone nini tunaelekeza kwenu, nini afande DTO anaelekeza kwenu, nini mkaguzi anaelekeza kwenu. Sawa? Tukimaliza hapo na nyinyi mtaongea kwenu. Sisi tutaondoka hapa na maamuzi ya pamoja, sio ya kwetu, ya pamoja. Uongo kweli? Tunaenda kufanyaje? Kuyatekeleza.
Sasa yule atakayekaidi, nyinyi humu mtuambie tu, mtendaji, DTO, mkaguzi wa kata, kuna gari namba D hiyo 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 hiyo. Hii gari sisi tunaingiza, nyinyi haitaki. Sisi wala tupate shida. Na siku sababu kuna haki jinai. DTO anafahamu kuna vifungu vya sheria viko vingi tu, tutakupeleka huko mbele. Labda una hela mwenzetu kwenda kulipa mafaini hayo anayosema afande DTO. Mapato yako ya siku mbili unaenda kulipa faini kwenye serikali. Mimi nisingependa yatokee hayo. Ndio maana tunawaomba, tumeamua tukutane na nyinyi, tutengeneze kile kitu kinaitwa utawala bora, tutengeneze kutii sheria bila shuruti, lakini tutengeneze kitu kinaitwa umoja ambao utatusababisha sisi twende kushinda. Awi, tuko pamoja? Mimi hayo ndo yalikuwa yangu kwenu, lakini kubwa zaidi nawashukuru hao wakubwa hapa kwa ushirikiano wao. Na sisi tuliamua, na afande DTO kabla ya kuwa kwenye kitengo hiki sasa hivi alichokuwa nacho kikubwa zaidi, wakati yuko OCS hapa tulikuwa tunashirikiana naye sana. Na mimi nawaambia wanaowatisha kuhusu afande huyu, waambieni waondoe hofu. Huyu ni mtu wa kuzingatia sheria sana, ni mtu wa kuzingatia utawala bora sana. Mtu huyu hana shida. Uongo kweli?
Kweli.
Mtu wa kuzingatia mambo yale ya kupindapinda kona ndo ana matatizo. Huyu ni mtu wa kunyoka. Na ndio maana kaacha shughuli zake kaja hapa angalau tuzungumze kwa pamoja. Tukitoka hapa tukichukua sheria, hata wewe mwenyewe unasema kwa kweli hili nimefanyaje?
Nimeambiwa.
Nimekosea. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kikubwa nilichokuwa naomba na upande wa madereva pia, kama tunaamua kudhibiti kusimamia hii sheria na kuwaagiza viongozi, si kwamba wafanye jinsi wanavyotaka wao. Ina maana wanachokisimamia ni kile tulichokiamua sisi wenyewe. Sasa kama tutakiuka tukavunja sheria, alafu sheria ikafuata mkondo wake, tusinyoosheane nini vidole, kwa sababu lazima viongozi tuliowachagua watasimamia sheria na uongozi utasimamia nini sheria. Sasa isiye kaonekane baadaye ikawa ni shida. Hata hao maaskari wetu wanaozunguka zunguka na pikipiki, ina maana wanaangalia kwamba tunakuwa wakaidi sisi wenyewe, tunachokipanga baadaye tunakikeuka, baadaye unaanza kumchukia mzee Madenge pale, lakini kumbe yuko sahihi. Sifuateni sheria. Mambo yote yaliyoongelewa na viongozi DTO tuyazingatie. Nadhani hakutakuwa na madhara yoyote, hata ya matukio mengine yatakuwa yamefanyaje, yamepungua. Rai yangu ndio hiyo kwenu madereva na kwa viongozi. Asanteni.
Nafikiri mimi niseme tumeyapokea. Sawa, lengo letu ni kujenga, sisi tumeyapokea. Ameongelea wanaopakilia nje, hilo likoje?
Nitataja na
Tutakuwa tunachukua hatua kwa sababu sio sehemu za kufanyia mapakilio, si ndio? Za kupakilia. Kwa hiyo which means tutakuwa tunachukua nini? Hatua. Hatua zetu sisi ni fine. Tutakuwa tunamwandikia fine, lakini tutakuwa tunaandika fine ya angalau ya kumuumiza ili imshtue. Sawa? Lakini hizi gari za VIA nazo hizi nafikiri tutakaa na mtendaji tufanye utaratibu. Tutaangalia ili tuangalie utaratibu gani ambao tunaweza tukaufanya ukawa mzuri tu. Hilo niliseme. Gari za private naombeni mtupe ushirikiano, haziruhusiwi kubeba abiria. Wewe ukiona tu haraka tuambie. Na gari ya private iko hapa. Muda mwingine askari anaweza asiwe hapo. Tuambie kwamba kuna gari hiyo hiyo. Tena mimi natamani mngetengeneza hata grupu la madereva na sisi mtuweke.
Yes.
No. Tengeneza grupu lenu la madereva kama mna uongozi mzuri, njia ya Gairo, Dumila, njia ya Kilosa. Kama kuna changamoto mnagonga mle, sisi tunasoma. Unaona? Mnasoma. Kuna gari hiyo hiyo na muda mwingine unaipiga picha, unairusha ikiwa inapakia kimya kimya. Sisi tukikuta utaona, utaitendea haki. Utakuwa umetusaidia. Itapunguza, tambua umepakia sehemu fulani, picha yako hii hapa. Sehemu ulikuwa unapakia wewe sio utakiwi kubeba abiria. Hata gari za serikali. Sasa sisi tuna kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro ambaye hataki kabisa mambo ya ajabu namna hiyo, hasa kwa gari za serikali. Lakini pia kwa Fandaratio, hata OCD wetu. Lakini pia hata sisi tunafahamu hiyo ni ajira yenu. Sasa ndugu zangu, kwa hiyo mimi niwaombe kwenye hilo, kwa hizi gari za private, lakini the same kwenye gari za serikali. Huyu bwana ameongelea magari ya wakubwa. Hamna gari la mkubwa mzee. Mimi nikuombe hilo. Mtu asikwambie gari la mkubwa, hata kama litakuwa ni gari la DTO, lifuate taratibu. Sawa ndugu zangu? Sawa. Hata kama ni gari la DTO lifuate nini? Taratibu. Mimi naenda mara nyingi Kilosa.
au Morogoro. Ingekuwa hivyo ningekuwa nabeba abiria, lakini biashara gani? Nafahamu nyie ndipo sehemu mnapopata nini? Riziki. Kwa hiyo siwezi kupanda kupavuruga. Kwa hiyo mkiona magari na mtu akasema ni gari la mkubwa, wewe tuambie ili tuone mkubwa huyo atasema nini kwenye hilo. Na hamna kiongozi wa ajabu. Unajua mbaya zaidi, sawa, kiongozi naye ni mtafutaji. Inawezekana akaweka gari yake, yule aliyepewa ndo akawa mpuuzi. Lakini hamna kiongozi anaweza kukuambia kwamba nenda kafanye rafu.
Yes. Yes.
Mtendaji hapa anaweza akaamua mimi DTO nikasema nimenunua Noah, angalau nipate mbili tatu kupandisha uchumi wangu. Lakini siwezi nikamwambia nenda kavuruge taratibu. Haipo hiyo. Kwa hiyo ni ujinga wa mtu aliyenunua. Sasa sisi tutamshughulikia yeye. Umeelewana? Kwa hiyo tuambiane kwenye mambo ya namna hiyo. Kosta zinakaa kwa muda mrefu na hili tutalifuatilia. Sawa, tutalifuatilia. Kwa hiyo tunapokuta zimekaa tutakuwa tunazingatia. Lakini mwe mnatupa taarifa kwa sababu sisi hatupigi ramli, sisi tunawategemea nyie. Tungekuwa waganga wa kienyeji unapiga unahisi hapa tayari 1 2 3. Lakini tunawategemea taarifa zenu nyie. Ndio maana sisi jeshi la polisi tunasisitiza sana utoaji wa taarifa za wahalifu na uhalifu. Huyo naye ni mhalifu. Sababu unapovunja sheria ya aina yote iwe ya usalama barabarani iwe ya jinai, ni mhalifu. Sawa. Kwa hiyo tunategemea taarifa zako wewe ndio zitusaidie sisi kutenda kazi. Wewe unaweza ukawa unalaumu, hatukijui hicho. Tunakisikia kwako au tunakutana kwenye kikao hivi ndio unasema. Lakini unavyokiona on the spot pale pale unajulisha, watu wanachukua hatua. Na ambazo tukitengeneza na kaushahidi ka picha, yani hata kama tutamkosa mdogo tutamtafuta bado kufanya 1 2 3. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo mimi niombe ushirikiano wenu.
Kikubwa tunataka twende kwenye utekelezaji. Kila mtu atimize wajibu wake. Nyinyi mtimize wajibu wenu na mimi nitimize wajibu wangu na mkaguzi na DTO. Hayo ndio ya msingi. Changamoto tutakazokutana nazo tuzibebe, lakini tuzitatue kwa wakati. Sawa. Baada ya kusema hayo, mimi nadhani DTO tuahirishe kikao chetu, lakini na nyinyi mweke utaratibu, vikao kama hivi tuwe tunavifanya, tusikae miezi miwili hatujakutana. Si ndio jamani? Na nyinyi pia msikae mwezi ukaisha hamjafanyaje? Hamjakutana. Baada ya kusema hayo, kikao hiki tumekiahirisha.
Labda kwa kikao ambacho kimeitwa leo na afisa mtendaji wa kata pamoja na DTO pamoja na polisi kata, wewe unakichukuliaje hichi kikao cha leo?
Kikao cha leo ni kizuri kwa sababu tuna matumaini kwamba DTO wa sasa hivi ni mzuri. Kwa sababu gani nasema ni mzuri? Yeye huwa anapenda kufata ule utaratibu. Hata aliyopita DTO aliyopita naye pia alikuwa ni mzuri zaidi. Huyu naye tunaamini naye kwa sababu ndo ameanza kwenye hizi changamoto atakuwa mzuri zaidi na zaidi, kwa sababu amejaribu kushirikiana na madereva ili kuangalia kwamba utaratibu unafatwa katika jinsi gani ya kufanya kazi zile ambazo zinazowasababishia madereva waweze kupata kipato chao cha kila siku.
Sawa, nashukuru kwa kushiriki. Naomba ujitambulishe jina lako.
Kwa jina naitwa Michael Mangaya aka Ozili.
Asante. Sawa kaka, naomba ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Asante. Kwa majina naitwa Emmanuel Hosea Madenge, ni katibu wa Umoja wa Madereva njia ya Dumila Gairo, lakini pia ni dereva.
Sawa, napenda kukushukuru kwa kufahamu. Pia naomba nikuulize, je, unaonaje kuhusu hichi kikao ambacho kimeitwa leo? Wewe umejifunza nini kupitia hichi kikao?
Kwanza nipende kuwashukuru viongozi ambao wameona vyema kutuita. Tunaamini kwa kikao hiki kuna mambo mengi yatabadilika, kwa sababu wanatamani kufanya kazi na sisi, na sisi tunatamani sana ushirikiano na wao, na kwa wakati huu natumaini mambo yatakwenda vizuri.
Unawaambiaje watazamaji wa Asili TV Online kwa sasa kuhusu masuala ya usalama wa abiria pamoja na nyinyi madereva?
Mimi nawasihi kwamba waendelee kufuatilia Asili TV na kuendelea kutuamini sisi madereva. Tunatumaini kwamba tutawafikisha salama, kwa sababu sisi ndio tumebeba maisha yao, na tutaendelea kusisitizana na kupeana elimu kila tunapokutana ili kuweza kudhibiti masuala ya ajali barabarani.